Lakini jambo jingine
Wazazi wamekumbushwa kuwa makini na watoto wao katika kipindi hiki cha wimbi la kupotea kwa watoto nchini kwa kuhakikisha usalama wao wakati wote ili kuwaepusha na matukio hayo. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Theopista Mallya, ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani humo kuhusu tukio la kupatikana mtoto Lightness Taifa mwenye umri wa miaka 3 aliyekuwa amepotea tangu Ijumaa ya wiki iliyopita nyumbani kwao mkoani Tabora na kupatikana leo mkoani hapa.
Ni swala la watu kusema kwamba watoto wanapotea. Mimi nitoe tu tahadhari kwamba tunaendelea kutoa elimu. Watu wahakikishe kwamba wanajua watoto wao wako wapi, wako na nani, wanafanya nini na ni muda gani. Kwa sababu ni jana tu tumepata taarifa kutoka kwa dereva, kwa kondakta wa basi la AM linalofanya safari zake kutoka Kigoma kuja Dodoma kwamba kuna mtoto ambaye alitelekezwa ndani ya basi hilo, anaitwa Lightness Taifa. Mtoto huyo ana umri wa miaka 3. Tumefanya jitihada, tumewatafuta wazazi wake na tumewapata. Wanasema ni kweli huyo mtoto alitoweka, lakini alitoweka katika mazingira gani? Mimi nasema ni uzembe wa wazazi, kwa sababu inasemekana kwamba huyo mtoto alikuwa anahitaji chips. Mamake alipotoka kwenda kumchukulia chips, huyo mtoto alimfuata. Kwa hiyo mamake hakujua kwamba mtoto anamfuata, matokeo yake akawa amepotea, ndio amekuja kukutwa kwenye basi la AM likija Dodoma. Nitoe tahadhari kwa wananchi, waendelee kuwa karibu na watoto wao kuhakikisha kwamba watoto hao wako salama.
Akizungumzia mazingira ya kupotea kwa mtoto huyo na mpaka kupatikana kwake, mama mzazi wa mtoto huyo anasema.
Mtoto wangu siku hiyo ya Ijumaa asubuhi niliamka nikapika chai, nikapika na chakula cha kitafunwa. Mtoto wangu akaniambia hivi, mama, mimi nataka chipsi. Nikasema unataka chipsi? Eh. Nikasema haya, ngoja nikuendelezee chipsi, baki hapa na babu yako. Akasema haya. Nikatoka hapo nikaenda kununua chipsi. Kumbe mimi nilivyotoka pale mtoto alinifuata nyuma na mimi sikuangalia nyuma kama mtoto ananifuata. Na babu yake alijua kwamba mtoto amenifuata na atakuwa amenifikia. Sasa baada ya kufika sehemu ya kuchukua hiyo chipsi, nikachomesha chipsi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta mtoto hayupo. Ndio tukaanza kutafuta, tumetafuta. Siku hiyo tukakosa, kesho yake tukaamka tukatafuta. Tulivyokosa tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Tulivyoenda kwa mwenyekiti wa mtaa akatupa barua tuende kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi wakatupa barua, tukaendelea kutafuta. Tumetafuta mpaka tumekata tamaa. Yaani nimekata tamaa kabisa mama wa mtoto. Nikasema hapa basi kama mtoto amekufa basi ameshakufa. Baada ya wiki moja na siku 3, ndo kuna shemeji yangu yupo Lindi, alikuwa anaangalia picha tu mtandaoni, akawa amemuona huyo mtoto. Akasema huyu mtoto mbona kama anafanana na baba yake, kwa sababu huyo mtoto shemeji hamfahamu. Ikabidi ampigie simu baba yake na huyo mtoto. Alipompigia simu akamwambia mtoto wako nimeshampata, tukasema hamna. Ikabidi sasa amtumie picha ya huyo mtoto, baba yake akasema ni yeye kweli. Na mimi nikadhibitisha kwamba mtoto ni yeye.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Fadhili Akida, Daily News Digital.